Niko live.
Yes. Tunisia is amazing. Ni mapema kabisa asubuhi, huku ni saa 3, saa 4 kasoro, ikiwa timu inatoka kwenda kwenye mazoezi, na huu ni mwalimu Kaze, Cedric Kaze. Bana, baridi la huku ni hatari. Watu ambao mnatazama, dua ziendelee kuwa nyingi kwa timu yenu Young Africans. Huku ni timu maarufu, ni timu kubwa, basi ukubwa huu utakuwa inshallah, kwa sababu dua zenu zitasaidia, tutapata ushindi. Wacha watu waende mazoezini, mambo yawe mazuri.
Meneja.
Ndugu yangu. Tuko Tunis, tunaelekea kwenye mazoezi yetu ya kwanza baada ya kufanya recovery jana baada ya safari ndefu. Hali ya hewa kama ambavyo mnaiona ni ya baridi, lakini tunaamini kwa mipango ambayo tumekuwa nayo, kwa mipango ambayo uongozi wameifanya kuelekea kwenye mchezo huu, tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kuzoea hali hii na mwisho wa siku kuweza kuwapa furaha wananchi. Kwa hiyo wananchi waendelee kutuombea, sisi tunaenda uwanjani kwenda kuandaa mbinu za kuwakabili Monastir, na inshallah Mwenyezi Mungu akijali tunaweza kurudi Dar es Salaam tukiwa na furaha. Endeleeni kutuombea dua na sisi hatutawaangusha huko.
Karibu dokta.
Asante.
Hongera sana, jana umeweza mmoja kati ya madokta waliokoa maisha pale na Dr. Yusuf kwenye ndege. Tuambie vipi, unaonaje hali ya hewa? Unaonaje wachezaji wako wataweza kuzoea mazingira kwa haraka, na vipi unaonaje mbele tutaweza kufika vipi?
Hali ya hewa ni baridi baridi sana, sentigredi 5, 6, 4. Ina changamoto, lakini wachezaji sasa wana afya nzuri tu, wako salama, hamna shida yoyote. Tuna baadhi ya vitu tunawapatia kusaidia kwa ajili ya immunity na kwa ajili ya recovery. Kama jana tumekuwa na session tofauti tofauti kwa ajili ya kusaidia ili wawe na afya bora. Tunashukuru pia kwa jana tuliweza timu nzima ya madaktari wa Yanga Sports Club tuliweza kusaidia ile emergency kwenye ndege. Tumepata pongezi kutoka sehemu mbalimbali. Ni moja ya wito na kazi yetu, licha ya kuwasaidia kuwapa burudani katika michezo na kusaidia afya za wachezaji wetu, pia pale tunapotakiwa kusaidia jamii tunaweza tukasaidia kwa kadri tunavyopata nafasi. Asante sana.
Asante sana.
Asante, asante sana.
Ajikuta Dani Alves yani kwa Barcelona. Kamanda.
Hamna baya.
Babu Shua ajikuta gundo gani mwenyewe yani? Yaani Babu Shua ajikuta gundo gani kinoma yani?
Mbona hii nyepesi sana? Ndio baridi kweli.
Niambie mzee wangu, niambie mzee wangu.
Boss, mwaga maneno kidogo.
Bwana, timu kubwa inaondoka hapa hotelini sasa hivi, tunakwenda kwenye training stadium kwa ajili ya kufanya mazoezi yetu ya kwanza baada ya kuwasili hapa Tunis. Maswali yamekuwa mengi Amani. Oh, Yanga toka jana mmefika, hatumuoni head coach, hatumuoni profesa. Njoo tuonyeshe profesa wa mpira. Njoo tuonyeshe profesa wa mpira. Njoo. Say hi to the fans.
Morning, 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 everyone. We are all good in Tunis.
Yeah.
Looking forward to Sunday's match.
Now, maswali mengi, oh, profesa wa mpira haonekani.
Salamu alaikum.
Mbona chuma hichi?
Karibu, karibu Amani.
Say hi to Yanga fans. Say hi to Yanga fans.
Hai, salamu alaikum. Karibu Amani Tanzania. Karibu wananchi Tanzania.
Mimi nilikaa na Jobu hapa. Na Jobu. Kutoka airport.
Ulikuwa umekaa na nani? Achana nao. Huyu Shinyanga kwao.
Wewe hujakaa hapo, huyu alikuwepo hapo kampisha nani?
Mimi nilikuwa na huyu tumekaa hivi.
Kamwe.
Umeweza
Ngoja, ngoja. Hebu ngoja, ngoja kamanda, umesikia? Metacha mbele yako alikuwa hapa nani? Mimi nilikuwa mbele ya Metacha.
Lakini mbele yako alikuwa na
Kibwana, salimia washabiki.
mbele yako
Mambo vipi wananchi?
Nilisikia mbele kule nikasogea.
Tuko salama.
Bigi, muonesha hadi picha tulopiga.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yaani unanibishia mimi sijakaa na Diki jana?
Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tutapata matokeo mazuri huko.
Kutoka hapo. Mimi nimekaa na Diki. Labda kama sio. Labda useme sio.
Niko live.
Begi liko wapi?
Yes. Tunisia is amazing. Ni mapema kabisa asubuhi, huku ni saa 3, saa 4 kasoro, ikiwa timu inatoka kwenda kwenye mazoezi, na huu ni mwalimu Kaze, Cedric Kaze. Bwana, baridi la huku ni hatari. Watu ambao mnatazama, dua ziendelee kuwa nyingi kwa timu yenu Young Africans. Huku ni timu maarufu, ni timu kubwa, basi ukubwa huu utakuwa inshallah, kwa sababu dua zenu zitasaidia, tutapata ushindi. Wacha watu waende mazoezini, mambo yawe mazuri.
Meneja.
Ndugu yangu. Tuko Tunis, tunaelekea kwenye mazoezi yetu ya kwanza baada ya kufanya recovery jana baada ya safari ndefu. Hali ya hewa kama ambavyo mnaiona ni ya baridi, lakini tunaamini kwa mipango ambayo tumekuwa nayo, kwa mipango ambayo uongozi wameifanya kuelekea kwenye mchezo huu, tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kuzoea hali hii na mwisho wa siku kuweza kuwapa furaha wananchi. Kwa hiyo wananchi waendelee kutuombea, sisi tunaenda uwanjani kwenda kuandaa mbinu za kuwakabili Monastir, na inshallah Mwenyezi Mungu akijali tunaweza kurudi Dar es Salaam tukiwa na furaha. Endeleeni kutuombea dua na sisi hatutawaangusha huko.
Karibu dokta.
Asante.
Hongera sana, jana umeweza mmoja kati ya madokta waliokoa maisha pale na Dr. Yusuf kwenye ndege. Tuambie vipi, unaonaje hali ya hewa, unaonaje wachezaji wako wataweza kuzoea mazingira kwa haraka, na vipi unaonaje mbele tutaweza kufika vipi?
Hali ya hewa ni baridi baridi sana, sentigredi 5, 6, 4. Ina changamoto, lakini wachezaji sasa wana afya nzuri tu, wako salama, hamna shida yoyote. Tuna baadhi ya vitu tunawapatia kusaidia kwa ajili ya immunity na kwa ajili ya recovery. Kama jana tumekuwa na session tofauti tofauti kwa ajili ya kusaidia ili wawe na afya bora. Tunashukuru pia kwa jana tuliweza timu nzima ya madaktari wa Yanga Sports Club tuliweza kusaidia ile emergency iliyotokea kwenye ndege. Tumepata pongezi kutoka sehemu mbalimbali. Ni moja ya wito na kazi yetu, licha ya kuwasaidia kuwapa burudani katika michezo na kusaidia afya za wachezaji wetu, pia pale tunapotakiwa kusaidia jamii tunaweza tukasaidia kwa kadri tunavyopata nafasi.
Asante sana.
Asante sana.
Sasa hivi nimewaambia hili baba ndio ndagaja unajua vinavuta.
Anajikuta Dani Alves yani kwa Barcelona. Kamanda.
Hamna baya.
Babu Shua ajikuta gundo gani mwenyewe yani? Yaani Babu Shua ajikuta gundo gani kinoma yani?
Mbona hii nyepesi sana? Nazuia baridi kweli?
Niambie mzee wangu, niambie mzee wangu.
Boss, mwaga maneno kidogo.
Bwana, timu kubwa inaondoka hapa hotelini sasa hivi, tunakwenda kwenye training stadium kwa ajili ya kufanya mazoezi yetu ya kwanza baada ya kuwasili hapa Tunis. Maswali yamekuwa mengi Amani. Oh, Yanga toka jana mmefika, hatumuoni head coach, hatumuoni profesa. Njoo tuonyeshe profesa wa mpira. Njoo tuonyeshe profesa wa mpira. Njoo. Tuko na CEO wetu Mr. Adam. Say hi to the fans.
Morning, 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 everyone. We are all good in Tunis.
Yeah.
Looking forward to Sunday's match.
Now, maswali mengi, oh, profesa wa mpira haonekani.
Salamu alaikum.
Mbona chuma hichi?
Karibu, karibu Amani.
Say hi to Yanga fans. Say hi to Yanga fans.
Hai, salamu alaikum. Karibu Amani Tanzania. Karibu wananchi Tanzania.
Mimi nilikaa na Jobu hapa. Na Jobu. Kutoka airport.
Achana nao. Huyu Shinyanga kwao.
Wewe hujakaa hapo, alikuwepo hapo kampisha nani?
Mimi nilikuwa na huyu tumekaa hivi.
Ngoja, ngoja. Hebu ngoja, ngoja kamanda, umesikia? Umetacha mbele yako alikuwa nani?
Mimi ndo nilikuwa mbele ya Metacha.
Lakini
Kibwana, salimia washabiki.
Mambo vipi wananchi?
Wewe
Tuko salama.
Biki, muonesha hadi picha tulopiga.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani unanibishia mimi sijakaa na Diki jana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tutapata matokeo mazuri huko.
Kutoka hapo. Mimi nimekaa na Diki.
Labda kama sio.
Labda useme sio.
Labda kama sio.